Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo.
Asante.
But unto the place which the Lord your God shall choose out of all your tribes to put his name there, even unto his habitation shall ye seek, and thither thou shalt come.
Mungu anasema
God says,
hapo mahala atakapochagua Bwana Mungu wenu,
where the Lord thy God will choose,
na amezungumza na mtumishi wake, mahala atakapochagua Bwana Mungu wenu na kupaweka jina lake,
and he has talked to his servant, where the Lord your God will choose and keep his name,
elekezeni nyuso zenu hapo, ni sadaka zaka toeni hapo, heshima zenu zote hapo, fanyeni yote hapo mkimtukuza Mungu hapo hapo.
direct your faces to that place. Be the tithe and alms you give, all your honor unto that place. Do all in that place glorifying God.
Hapa mahala hatukujua kwamba kuna Mungu.
We never knew there's God here.
Mungu mwenyewe alimchagua mtumishi wake missionary Mzee Elisha huko kwao huko, na akaja akamweka hapa Mariakani hapa,
God himself chose his servant, missionary the Elisha, very far from the village, and brought him to Mariakani.
na alizunguka hapa mpaka jina lake Mungu akaja akaliweka hapa.
And he moved around here till God came and set his name here.
Watu wote wanatoka kila nchi wanakuja hapa.
All people from all the countries, they come here.
Hapa ndipo kufanywa mchezo.
Are you joking with this place?
Hapa amechagua mwenyewe huyo Mungu na akaweka jina lake hapa.
God himself has chosen this place, and he has set his name here.
Kila anayetaka kuingia uzimani naje asikize Mungu anapatikana hapa.
Anyone who wants to get gladness, let him come and listen to God in this place.
Nikiwa mmoja wao. Niliposikia habari za kwamba Yesu anaokoa,
When I listen about Jesus, he saves.
nilikuja nikashangaa, jukwaa ilikuwa upande pande hii.
I was surprised. This side,
Hapa kulikuwa kuna mlango.
we had a door this side.
Sijui. Yaani kanisa lina taratibu tofauti.
The church with very good protocol.
Yaani hata kwanza kuimba wewe mwenyewe unashangaa.
When they start singing, you'll be surprised.
Hawa watu wanaingia kutoka mbinguni.
These people here, do they come from heaven?
Yaani taratibu.
The protocols,
Mimi kanisa linipendeza.
this church really placed.
Mbali na kule kupona, nilikuja kupata changamoto, nilipenda kanisa kabisa.
Besides the healing, I came and loved this church so much.
Mahala alichagua Bwana, angalieni kuna Tanzania wanapona hapa hapa.
Where the Lord chose, look very well, there's Tanzania are healed right here.
Uganda wanapona hapa hapa.
Uganda are healed right here.
Kenya yote hapa hapa.
The entire Kenya right here.
Huko Kongo ni hapa.
Congo too, right here.
Unataka uniambie hapa ndipo kwa mkana lako lete hapa?
Do you want to tell me this is a place to joke around with?
Hapa ndipo kwa mkana lako lete hapa?
Is this a place to joke around with?
Huwa unataka kuishi kweli?
Normally,
Mahala alipochagua Bwana watu hapa heshimu, mimi nikaamke na langu.
a place the Lord chose, people honor. I come with my own issue.
Ndugu zangu, na wasihi katika jina la Yesu.
Brethren, I ask in the name of Jesus.
Yale tunayoyafanya tuyafanye tukijua yanahukumu baadaye.
What we are doing, let's do knowing
Yanahukumu baadaye.
they have judgment later.
Huu sio mji waniamke niite fulani njoo, unamwona fulani nya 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 nya.
This is not a home for one to wake up and call someone. You see so, is so and so and gossip.
Huu si mji wa hivyo.
This is not a home for that character.
Hapa panatajwa kwa jina la Bwana Mungu wa.
For this place we mention the name of the Lord God of.
Hasa utaona kanisa watu wana ulegevu ulegevu tu kwa kuangalia mtu aliye hana haja na kanisa.
Now you will see a church people are weak, looking at one who doesn't have anything totally.
Kwani alizaliwa ulikwako?
Was he born in your place?
Hata leo ulegee kwa sababu ya yeye.
Today you are reluctant. Is it because of him?
Yeye ni nani maishani mwako?
Who is he in your life?
Mahala alipochagua Bwana na kuweka jina lake.
Where the Lord chose and set his name.
Sote tukusanyike hapo na akili zako, fikira zako, mawazo yako hapo hapo sote.
We all gather there. And you understanding all your thoughts, direct them, all of us.
Mimi nashangaa siku hizi ndugu zangu.
I'm surprised nowadays, brethren.
Mimi ukaa alafu nikanyamaza.
I normally sit and
Mimi utaniona na mtu hapa tunapiga story sina.
you'll never see me around here gossiping or doing stories.
Maana mle mwetu nyumbani tumezaliwa wengi.
Because at our home we are born many.
Miracle lilia ni mimi peke yangu tu.
I'm the only miracle member in our village, brethren.
Nitafanya mizana nani mimi? Na kisha sina mjomba.
Again, I don't have an uncle.
Hata nikija hapa basi naona nina wajomba na babu zangu na baba zangu hapa.
When I come here, I have my uncles and my fathers.
Nifanye mizana nini?
What else?
Sina mizana mtu.
I'm not joking around with anybody.
Kwa hivyo ndugu zangu, mahala alipochagua Bwana Yesu na kuweka jina lake ndani mwa mtumishi wake ni mahala pa kuheshimiwa hapo.
So, brethren, where the Lord Jesus chose and set his name in his servant, this is a place to be honored.
Na ukiwa utasimama umezoea unafanya lako na kuambia amini usiamini, mamako babako hatakusaidia.
If you stand and do contrary, I tell you whether you like or not,
Mamako na babako hawatakusaidia Mungu akianza kusinywa na wewe.
your father and your mother won't help you when God starts fighting you.
Mahala alichagua Bwana akaweka jina lake, hapo ni mahala hata kama unalia ukiambiwa nyamaza, unyamaze.
Where the Lord chose and set his name, this is a place, even if you have your own, be quiet.
Maana Mungu yuko hapo hapo, anapenda watu wake waokoe.
Because God is right here. He loves people.